Nelime ngogwe na wanangu, nelime nyanya na wanangu, nelime nyanya na wanangu, nelime nyanya na wanangu, nelime nyanya na wanangu.
Karibuni ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Huruma Media ambayo inarusha matangazo yake kutokea Tanga. Ninayezungumza nanyi naitwa Theodora Mtejeta. Ni mama wa familia, mama ambaye na watoto na nina wajukuu. Namshukuru Mungu. Basi ndugu zangu, tunapoelekea siku ya watoto wa Afrika au siku ya mtoto wa Afrika ambayo itaadhimishwa tarehe 16 mwezi huu wa 6 2023. Napenda tu kuwapongeza na kuwashukuru wazazi wote. Kwanza napongeza watoto wote wa Afrika kwa kuwa wana Afrika, kwa kuzaliwa Afrika na kwa kuwa watoto wa wazazi wa Kiafrika. Tukirudi katika sikukuu ya watoto hawa, sisi wazazi tuna jambo kubwa sana la kufanya kwa watoto wetu. Kusherehekea tu na kufanya kumbukumbu nadhani inaweza ikawa haitoshi, kwa sababu tunafanya kumbukumbu yaliyotokea kwa watoto wetu wa Kiafrika ambayo sasa ni historia, kwa sababu sikukuu ya watoto, siku ya mtoto huwa inafanyika kila mwaka. Kwa hiyo tunafanya kama sherehe, tunasikiliza, tutafanya michezo, tutatembelea shule, tutafanya shughuli mbalimbali kwa kukumbuka mtoto wa Afrika. Lakini nadhani tuna haja ya kurudi nyuma kuangalia na kujiuliza kwamba je, kufanya hizo shughuli tunazozifanya, je, zinatosha kabisa kuweza kumwelezea vizuri mtoto huyu wa Afrika au mtoto wa Kitanzania? Je, hivi shughuli tunazozifanya zinaleta faida gani kwa mtoto wetu ambaye yuko sasa hivi? Nalirudisha swali hili kwa wazazi na naweza nikaendelea kulidadavua mimi kama mzazi pia, kwamba tunasherehekea sawa, tunafanya kumbukumbu vizuri sana, inafurahisha kwamba hatukuwasahau watoto wetu waliosababisha mpaka tunakumbuka siku ya mtoto wa Afrika. Lakini tufanye kitu fulani sasa kwa watoto wetu ili kuweza kufanya kumbukumbu nzuri ya watoto wa Afrika. Hebu turudi nyuma tuangalie katika familia zetu, hawa watoto wetu wanaishi vipi au tunawalea vipi? Maana najua tuna watoto kama nilivyosema mimi, tuna wajukuu wengine, wengine wana vitukuu wamejaliwa, lakini sasa ule mlolongo wa malezi unakwendaje? Maanake ili uweze kupata mtoto ambaye utakuwa unajivunia naye, lazima uangalie pia mtiririko wa malezi. Tukiangalia kila mzazi ana asili yake, kuna mahali alipotoka. Na uzuri Tanzania tuna makabila mengi na kila mtoto anatoka kwenye kabila fulani. Sasa tujiangalie sasa hivi watoto wetu wanafahamu tulikotoka sisi wazazi wao? Wanafahamu kwamba hata mtu akimuuliza hapo kwamba hasa wewe unaitwa ni Mchaga au Mbondei au Msambaa au Mhaya, wewe kwenu wapi? Unafahamu nini kuhusu kwenu? Ni Mtanzania sawa, unajua Kiswahili. Na sasa hivi watoto wengi ya Kiswahili pia hatutaki wajifunze, tuwafundisha Kizungu. Bado tutafika mahali sasa watoto wataki Kiswahili watakuwa hawakijui. Hawajui Kihaya, hawajui Kiswahili, hawajua Kizungu sasa. Hasa mtu yule wamuita Mbondei, wamuita Msukuma, wamuita mtu gani? Kwa hiyo angalieni wazazi kitu ambacho tunatengeneza kwa watoto wetu. Ni siku ya mtoto wa Afrika sawa. Mtoto tunampa urithi gani? Tunamwachia kitu gani mtoto huyu wa sasa hivi? Utakuwa unamwambia watoto wenzako walipata mateso huko Afrika Kusini, wakauliwa, wakakimbiwa na wazazi, wakafanya nini? Sawa. Je, sasa hivi hali iliyopo si ni sawa sawa na wale watoto wa Soweto? Hakuna wazazi wanakimbia watoto wao? Hakuna watoto waliotelekezwa kwenye familia? Hakuna wazazi waliokimbia kabisa wakaacha watoto wanajilea wenyewe? Sasa tunafanya kitu gani kwa watoto hawa kusudi na wenyewe wabaki na kumbukumbu, lakini wajue kwamba angalau basi wale wenzetu walipata matatizo, tunafanya kumbukumbu yao, lakini na sisi sasa angalau tuna yale makosa yaliyofanywa na wazazi wakati ule yanafutwa kwa kizazi chetu hiki hapa. Tuna watoto wetu wengine ambao hawajui hata vyakula vya asili vya kwao. Hawajui hata kushika jembe. Sisi tulifundishwa zamani watoto, mtoto akikua anajua kulima, anajua kuchanja kuni, anajua kukoka moto, apike kabisa chakula, anajua kuchota maji, anajua kufanya kazi zote za mikono. Akienda shule, akirudi lazima afanye kazi za nyumbani. Sasa hivi watoto tumewawekea wafanyakazi. Watoto wanalelewa na wafanyakazi. Mama yuko bize, baba yuko bize. Watoto wako bize shule. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza kufanya kazi za nyumbani ni msichana wa kazi au mkaka wa kazi au yeyote atakayekuwa pale nyumbani msaidizi. Sasa watoto wetu hawajui hata kuosha vyombo. Watoto wetu hawajui hata kula chakula akaondoa sahani mezani. Ni siku ya mtoto wa Afrika. Mtoto wako unamweleza maneno gani? Hebu turudi nyuma tumwambie mtoto leo ni sikukuu ya watoto wa Afrika. Leo mtoto utafagia, leo utaosha vyombo, leo utapika, leo utafanya hiki, utafanya hiki. Utawaangalia wadogo zako na nguo zako utafua mwenyewe. Kuna watoto wengine ambao mpaka sasa hivi yuko darasa la 5, 6, 7, mpaka wengine wako form 4 hawajui kufua nguo zao wenyewe. Wanafuliwa na wadada. Sasa tuangalie wazazi sisi tunaposherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Hiki kizazi chetu hiki tunakilea vipi? Tunawaeleza maneno gani hawa watoto wetu, hawa wajukuu zetu? Tunawaachia urithi gani? Ili basi hata wakikua na wenyewe waseme kwamba mi mama yangu, mi babu yangu, bibi yangu alinifundisha jambo fulani. Sasa hivi tunasema kuna watoto wa siku hizi. Hawa watoto wa siku hizi, wazazi wengine huwa tunajiuliza kwamba lazima kutakuwa na wazazi wa siku hizi ambao wamewazaa watoto hawa wa siku hizi. Kwa sababu mtoto wa siku hizi hawezi kujizaa, lazima amezaliwa na wazazi wa siku hizi. Wazazi wa siku hizi ambao tunawasema, hata sisi tunasema watoto wa siku hizi, hata mimi saa ingine nasemaga watoto wa siku hizi bwana, kwamba hawasikii. Huko kutokusikia wamejifunza wapi kutokusikia? Kwa sababu tunaamini mtoto anayemuongoza ni mzazi. Na sana sana mama, kwa sababu mtoto anakaa miezi 9 tumboni. Mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa na miezi 9. Japokuwa tunapohesabu mtoto kazaliwa tarehe ya leo tarehe 16, kesho tunasema kazaliwa 16. Huyu kazaliwa leo tu lakini ana miezi 9 huyu. Na wengine wazaliwa na miezi 10. Kwa hiyo wakati akiwa anaishi na mamake tumboni, anakuwa anajifunza vitu fulani kutoka kwa mama yake. Sasa anapotokea huku duniani anaendelea kujifunza. Kwa hiyo anapokuja akafika mahali akaitwa mtoto wa siku hizi, kwa hiyo ina maana mama ni wa siku hizi pia. Mama kuna mahali amekosea, baba kuna mahali amekosea. Kumbe basi wakati tunapoadhimisha sikukuu ya mtoto wa Afrika, tuseme mtoto wa Tanzania, tunamsaidiaje mtoto huyu ili aweze kuwa mtoto wa wazazi, baba na mama fulani, asiwe wa siku hizi. Yule baba siku hizi au mama siku hizi tuachane naye, kafa, hayupo. Kwa hiyo bakia ni mtoto wa mzee fulani na mtoto wa mama fulani. Turudi nyuma, hatujachelewa. Tuangalie vizuri watoto wetu. Tuna nia nzuri sana na watoto wetu, kuwalisha vizuri, tunajenga nyumba nzuri, watoto wanaishi maisha mazuri, lakini tusisahau asili. Watoto lazima wajue asili. Watoto lazima wawe wazalendo wa nchi yao. Inafika mahali unasikia kuna waasi. Huyu muasi huyu anaasi nchi yake, anakuwa hapendi nchi yake. Kapata wapi ujasiri huo kama tumemwachia achia mpaka amefikia mahali kwa muasi? Tumemwachia si wazazi mpaka amekuwa muasi. Anakuwa sio mzalendo wa nchi yake, hapendi nchi yake, hapendi taifa lake. Ina maana kama hapendi nchi yake, hapendi taifa lake, hapendi watu wa nchi hiyo. Hajipendi mwenyewe. Na wengine unafika mbali kabisa, unakuta kwa kukata tamaa kabisa vile unakuta anajiua. Anaona ndio njia rahisi. Au anasema afadhali mimi nitoke hapo niende zangu Ulaya, huko kuna maisha mazuri. Hataki kabisa uzalendo wa nchi yake, anaona kila kitu kwenye nchi yake hakifai. Ni mtoto huyu huyu ambaye tunamwadhimisha kwenye sikukuu yake ya mtoto wa Afrika. Kumbe basi tunatakiwa tutengeneze watoto wetu, watoto wazalendo, watoto shupavu, watoto ambao wanaweza wakasimama, jua linawaka, mvua inanyesha, lakini wanasimama kidedea. Watoto ambao hawakimbii shida, bali wanatafuta mbinu za kukabiliana na shida hizo. Tuwafundishe pia, tunapokuwa nyumbani, kama chakula hakuna leo au ni kichache, tugawane wote kiwe hivyo, wote tuenee. Lakini mtoto asiseme kwamba sasa mimi nyumba hii hawapiki vizuri au chakula hamna, nakwenda kutafuta chakula mahali pengine. Zamani sisi tulikuwa tunakatazwa kula kwa watu. Sio kwamba walikuwa kuna sababu nyingine, usipeleke aibu nyumba ya pili kwamba kwenu hamna chakula. Chakula umeshiba, hujashiba, nenda kalale. Kusudi kesho wazazi wanafanya maarifa mengine. Lakini siku hizi ukipika chakula, mtoto kama hajakipenda, anaondoka mezani. Mimi sitaki ugali, nataka chips. Na unakuta mzazi anamwambia, huyu bwana ndo alivyo. Ukipika ugali, hapendaki kula ugali huyu. Basi chukua pesa pale kalete chips. Tunamtengeneza mtoto wa namna gani? Kesho na kesho kutwa mtoto huyo, kumbuka hujamfundisha kulima, hujamfundisha stadi aina yoyote katika ukuaji wake. Mtoto huyo anakuwa akiona baba kaleta mezani, mama kaleta mezani. Sasa anafika mahali chakula anachagua, hataki kula wali, anataka kula chipsi, hataki kula chipsi, anataka kula ugali, anataka kula tambi, na wewe unamletea.
Unamtengeneza yule mtoto anakuwa kama vile yai. Akifika baadaye huko hataweza kufanya kazi yoyote. Na hata kuwa Mtanzania mzuri, hata kuwa Mwafrika mzuri, hata ipenda nchi yake kwa sababu nchi itakuwa inakwenda tofauti na matakwa yake. Kwa hiyo atakuwa anaona kuishi ni kugumu, njia rahisi ni kutoka Tanzania akimbie aende akakae nchi nyingine, akidhani kwamba kule atapata maisha mazuri. Kumbe katika sikukuu hii ya watoto turudi nyuma tuangalie ni wapi tumekosea. Sio vibaya kuwekea kuweka mfanyakazi akana kusaidia majukumu, lakini basi watoto wawe na nafasi yao, watoto wafundishwe kazi. Dada yupo, tena dada huyo huyo ndo awe wa kuwafundisha watoto shughuli za kufanya. Dada anakata kitunguu, binti anakata nyanya, huyu anaosha vyombo, huyu anachambua mboga, huyu anafagia. Yaani dada huyo kwa sababu haupo, mtrain dada huyu huyu, mfundishe dada huyu huyu kwamba bwana wewe unafanya kazi na kupa mshahara, lakini wewe fundisha watoto kazi. Yaani wale watoto wawe wasaidizi wa dada. Wamsaidie dada kusudi na wenyewe wajifunze. Siku ya siku dada hayupo au wamekuwa sasa hawana uwezo wa kuweka wadada wa kazi, watafanya nini? Kuna vijana wengi sasa hivi ambao ukikutana nao ambao walilelewa na watu fulani, anashukuru anasema, tulikuwa tunalelewa zamani, tulikuwa tunafikiri twateswa, twasonga ugali, twakuna nazi, twapika, twalima, twafua. Kumbe wazazi walikuwa wanatufundisha. Sasa hivi unakuta mtu kesha kuwa mkubwa sasa, yuko kazini, mshahara wenyewe ndio huo mwanzo amepata mshahara, hawezi hata kuweka mfanyakazi. Ile stadi aliyofundishwa na wazazi waliomlea ndio inamsaidia sasa kuitumia akiwa kazini. Hali hotelini mtu yule apika mwenyewe kwa sababu gari kafundishwa kuupika. Nguo apeleke dry cleaner, anafua mwenyewe kwa sababu kafundishwa kufua nguo, ikatakata vizuri aivae. Anajua kupiga pasi. Anajua kuosha vyombo na kutengeneza sehemu nzuri anakoishi. Kwa hiyo wazazi, katika sherehe hii ya siku ya watoto, tusisherehekee tu watoto leo ni sikukuu ya mtoto wa Afrika, tukawapeleka kwenye mabembea, kwenye swimming, kula vyakula ambavyo walikuwa wanavitamani. Tuna uwezo tuwafanyie, lakini cha msingi ni kurudi nyuma kuangalia mtoto wako wewe anaweza likizo akaenda kakaa kwa mama mdogo, anaweza kuwa kwa baba mdogo, anaweza kuwa kwa bibi yake. Maana watoto wa siku hizi hawaendi hata hawaendi kwetu. Yaani kusema mimi namchukua mtoto nampeleka Kivindo, akakae Kivindo kule kwa wazazi kule, akakae huko huko likizo nzima hii mpaka mwezi wa 7 shule zinafunguliwa yuko Kivindo. Uchote maji wewe, utakunywa maji ya kisima, utapika na moshi kuni jikoni, utakwenda kuchimba muhogo shamba na viazi ulete tupike tule. Watoto hawataki kwenda. Na wazazi sisi hatutaki watoto wetu waende kule. Sasa mtoto anakuwa ni mtoto wa mama, mtoto wa baba. Kama wamezaliwa watoto watano kwenye familia, ndio ndugu. Yaani tunawatengenezea watoto kuwapunguzia familia. Mimi nililelewa na binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu. Kanilea mimi tangu nilikuwa na miaka 3 mpaka namaliza darasa la 7. Mimi mnayeniona hivi, nimelelewa na binamu yangu. Sasa watoto wetu hata kwenda kwa mjomba hawataki. No, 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 mtoto haendi kwa mjomba. Sababu tu ndogo kwamba kwa mjomba hakuna choo cha kufresh, kwa mjomba hata kula chips, kwa mjomba hakuna gari, anaogopa kutembea kwa miguu. Kwa mjomba labda wanalala wanatandika mkeka chini na blanket wanalala, anataka kwao, akae pale kwao. Kwa hiyo wale watoto tunawatengenezea mazingira kwamba hata tunawapunguzia ndugu. Haendi kwa shangazi yake, haendi kwa mjomba, yani tunawaweka mahali fulani kama kwenye sufuria hivi, tunawafungia hivi. Sasa watoto hawa wanakuwa hawajui ndugu. Wakibahatika sana watafahamu sana watoto wa mama, upande wa mama labda huko. Kwa vile mama yuko pale, watakuwa wanakuja wadogo zake, wanakuja hivyo, wanaona mjomba, mama mdogo, mjomba odo, hivyo. Lakini upande wa baba sasa, kwa vile wa baba wengi unakuta mambo mengi wanashua, mama si yupo. Watoto hawatakwenda kwa baba mdogo, watoto hawamjui shangazi, watoto hawajui binamu zao upande, yani upande wa baba kunakuwa kumepooza kwa sababu hakuna mtu anawapeleka watoto kule. Kwa hiyo tuangalie wazazi, ni vitu vingi ambavyo tunapaswa kuvifanya. Tumepata bahati sasa kuna siku kuu hizi ambazo zinakuwa zinagusagusa hivi, sasa ni ya watoto. Itakuja siku nyingine inahusu wanawake, nyingine ya wababa, ndio tutawaambia maneno yao. Lakini hii ya watoto tuiangalie kwa sababu watoto ndio taifa la kesho na taifa la leo na ndio taifa la kesho. Tukiharibu taifa hili la leo, kesho haipo. Kesho haipo kwa sababu hatutakuwa na watoto imara, hatutakuwa na Watanzania imara, hatutakuwa na viongozi imara, hatutakuwa na jeshi imara, hatutakuwa na kitu kwa tuchatengeneza kitu fulani ambacho hata huwezi kukielezea vizuri. Kwa hiyo kama ni kutengeneza taifa, tunalitengeneza Sasa hivi leo hii tutengeneze taifa zuri. Tumtengeneze kiongozi leo. Tumtengeneze mkulima stadi leo. Tumtengeneze mwanasiasa leo ambaye ataweza kutetea, kusimama akatetea na watu wakamsikiliza. Watoto hao tunawadharau kwa kuona umri wao. Tunawachukulia tu ni watoto, ni watoto, ni watoto. Lakini watoto ambao tusipotimiza wajibu sawasawa tutawapoteza. Na tukitimiza wajibu wetu sawasawa tutawapata vizuri. Hatutakuwa na mtoto wa siku hizi na wala hakutakuwepo na mzazi wa siku hizi. Wote tutakuwa tumetimiza wajibu wetu vizuri, na watoto baadaye watatushukuru kwa sababu tumewalea vizuri. Kama hao ndio nakuambia kwamba walikuwa wanapika, sasa hivi anapika ugali, anafua nguo, anafanya nini? Anakumbuka kule zamani tulikuwa tunafikiri mateso, kumbe wale watu walikuwa wanatutengeneza. Sasa hivi nimeanza kazi, mshahara wenyewe ndio huu kidogo haujanitosha, mambo ni mengi, lakini nabana bajeti kwa sababu siendi hotelini, sipeleke nguo dry cleaner, siiti mtu akunipigia deki nyumbani kwangu, nafanya mwenyewe. Kwa hiyo hizi kazi zote zingehitaji pesa. Na nimesha punguza matumizi ambayo sio ya lazima. Lakini malezi ambayo mtu ameyapata kutoka kwenye familia. Kwa hiyo turudi nyuma tuangalie familia zetu. Nimesema kwamba hatujachelewa. Hatujachelewa, bado tuna nafasi ya kukaa kuzungumza na watoto wetu. Na niwaambie wazazi, kuzungumza na watoto wala haichukui muda mkubwa sana. Wengi unakuta tunakuwa bize sana ujasiriamali, kina mama tumekuwa bize sana ujasiriamali, wa baba kama kawaida yenu, baba zangu wenyewe kutafuta pesa ndo jadi yenu, kwa sababu inabidi mtulishe, amri ya Mungu imesema hivyo, wenyewe mtakula kwa jasho. Lakini sasa akina mama na sisi tumecharuka, tutafuta pesa mpaka tukutane nayo mahali. Tunasahau sasa ule muda wa kukaa kuongea na watoto. Na tukirudi wote tumechoka kwa kweli. Mama kachoka, baba kachoka, mle ndani kila mtu anatafuta mtu wa kumsogezea hata maji ya kunywa. Saa ya kula, mimi niko kwenye TV ndo naletewa ugali wangu nakula naangalia TV. Mtoto mwingine yuko chumbani labda anajisomea anakula huko huko. Mwingine yuko nje, joto ndani na mnapunga upepo, ana chakula chake pale nje anakula. Hatuna muda wa kula pamoja mezani. Nadhani muda mzuri sana wa kujua familia vizuri muda wa kula. Chakula hasa cha usiku. Najua baba anaweza asipatikane kwa sababu baba wana kazi nyingi na hasa jioni wanatoka kwenda kubadilishana mawazo na baba wenzao. Lakini siku moja moja inawezekana ikatokea, na nawashauri kule wa baba, mna vikao na wenzenu, mnaongea, mnatutafutia maisha, lakini wakati siku moja moja unakuja, tunakula chakula pamoja mezani. Inasaidia sana hata kujua ni mtoto gani ambaye hawezi kula, ni mtoto gani anakula vibaya vibaya. Si unajua watoto wengine wanakula vibaya. Sasa utakuwa umkanye kwa ula utafunaji gani wewe ndugu yangu, utafuna vizuri basi. Tunakaa mezani wote. Hamna mtu anakula chumbani. Hakuna kula chumbani, hakuna kula unaangalia TV. TV huwezi kula unaangalia TV. Zima TV ni saa ya kula. Tukimaliza kula tunashukuru pamoja. Tunasali pamoja sala ya usiku. Haya, tukimaliza pale sasa utawala binafsi. Na watoto walale. Sio mnakwenda kulala, wewe mtoto mwingine yuko nje, nyie mko ndani, huyu kalala saa 4, huyu mwingine anarudi anaingia ndani saa 6, mwingine huwezi kujua kama kalala mle ndani, labda hakulala, hujui kwa sababu nyote mshatawanyika mmeenda kulala. Kuwa na utaratibu fulani katika familia. Sasa hicho ndio nimesema kwamba tujachelewa. Tuweke utaratibu. Inawezekana mtoto wa miaka 40, 30, labda 25, 30 unaweza kusema ukishakuwa sugu, lakini pia neno la mzazi lina nafasi kwa mtoto. Neno la mzazi lina nafasi kwa mtoto, hata awe na miaka 50, bado ni mwanao. Ukimweleza neno, hata alikuambia sasa hivi kwamba amelisikia, lakini atalitafakari. Sasa hawa ambao bado wako mikononi mwetu, tukae nao, tuwaambie saa ya kula ni mezani, chakula kinaliwa mezani, tunaongea, tukimaliza tunapeana michapo story mchana mzima, kila mtu alikuwa na heka heka zake, tubadilishane mawazo, yani tutengeneze upendo urudi kwenye familia, kwa sababu watoto wengi unakuta hawapendi wazazi wao kwa sababu wazazi hawana nafasi. Kwa hiyo watoto tujaribu kurudisha upendo wa kukaa na watoto, hizi zawadi ndogo ndogo tunawaletea kidogo, shika hiki mwanangu leo na nini, hey, niambie mwanangu leo siku yako leo imekuwaje, shule ni vipi, au kama ulikuwa umeenda huko kwenda shule huko tuition ni vipi huko, au kwenda basi huko nyumbani vipi, jamani umeshindaje hapa. Yaani kuwepo na mazungumzo ya karibu kiasi kwamba turudishe upendo ambao unaanza kupotea kwenye familia ambazo ni nyingi. Halafu na sisi kina mama tujaribu kuangalia, kwa sababu sisi familia ndio tumekabidhiwa sisi wa mama, sisi wanawake.
Ndio tunapaswa kukuta mwanaume anakuangalia wewe mwanamke, utakachokifanya yeye anapokea. Watoto wanakuangalia wewe mwanamke, utakachokifanya asante mama. Kwa hiyo sisi wanawake tusiposimama kwenye nafasi yetu, inawezekana tukaharibu mambo mengi. Kwa mimi niwasihi wazazi wote tuna jukumu la kufanya malezi kwa watoto, lakini hasa hasa wakina mama tuna jukumu. Ndivyo tulivyoumbwa. Mwenyezi Mungu alipenda hiyo hivyo kwamba si wakina mama kwanza tuna huruma sana na watoto. Hata mtoto akikosea mpaka jukumu la kumchapa, ukimchapa mtoto unamchapa mtoto afa anakimbia na kurudia wewe mwenyewe. Unamchapa afa anarudi, anataka umbembeleze tena, wewe umchapa urudi. Lakini akichapwa na baba anakimbilia kwa mama. Umeona? Kwa hiyo wakina mama tutambue hiyo hali ambayo imeumbwa na Mwenyezi Mungu kwamba yani sio kina mama tuna huruma. Hata ukimchapa mtoto lazima anakurudia. Hatujai kutafakari hata siku moja. Mimi nimekuchapa kiboko au viwili vitatu au nimekufinya, alafu mtoto anarudi kwako tena anataka umbembeleze. Kwa mtoto anaamini kwamba mama kanipiga bahati mbaya lakini ananipenda. Kwa hiyo tuchukulie kwamba mtoto anajua mama kanipiga tu sawa, pengine nimekosea, lakini mama ananipenda. Ndio maana ananibembeleza kusudi niendelee. Au namchapa afu namtuma kazi. Nenda wewe, nenda kalete kitu fulani. Uache kufanya hivi, usichelewe tena. Haya, chukua pesa kaleta unga dukani. Hivyo ndio maisha yanakwenda. Kwa hiyo familia ambayo ina furaha kwa kweli ni familia ambayo inakuwa inasali pamoja, inakaa pamoja, mnazungumza na kila mtu anamuelewa mwenzie. Wewe mzazi unaelewa watoto wako vizuri. Tabia ikija mpya unaijua haraka, kwa sababu unakuwa unamuelewa mtoto wako, uongea yake, tembea yake, uvaaji wake, na hasa mavazi haya ambayo tunaona sasa hivi imekuwa ni tatizo, watoto wanavaa vibaya, suruali zimekuwa sasa ndo vazi la wanawake, hakuna mtoto wa kiume, hakuna mtoto wa kike, na wanaume kidogo waanze kuvaa magauni sasa, manake tunaona huko tunakoelekea siko. Sasa wazazi, maneno hayo tuyaseme kwenye familia. Bila kuzungumza kwenye familia, tutafika mahali tutajikuta tumeshachelewa. Na kwa mfano ukiangalia sasa hivi, wimbi lilojitokeza sasa hivi, hizi ndoa za jinsia moja hizi, tunaweza tukalaumiana sisi wazazi, kwa sababu malezi yale, mtoto anakuja, unamlaza na wageni ambao huelewi tabia zao, kaja mgeni humjui, mtalala na huyu anko, mnalala naye hujui ametoka na tabia gani zile. Sawa, tunaelewa familia zetu ndo zilivyo za Kiafrika, hatuna nafasi kubwa kwenye nyumba zetu, lakini sasa hebu tujaribu kuangalia hawa wageni wanapokuja kwenye familia zetu, wakiondoka wanatuachia nini pale? Wanatuachia madhara gani kwa watoto wetu? Sasa hivi angalia tunavyohangaika na watoto wa kiume. Yaani kidogo mtu ukitoka na mtoto wa kiume nyumbani ukiwa naye, akitoka mwenyewe unasema yeye Mwenyezi Mungu, hebu ongozana naye huyu aende arudi salama, maanake huna uhakika kama atarudi salama. Na sisi bado tuna aibu aibu zile za kuwakagua watoto wetu wakitoka shule, kuangalia nguo zake, kumwangalia hata usoni tu, kumwangalia mwanangu, hebu nikuangalie usoni, au unamsemesha maneno kusudi kuangalia usoni uone kama utasoma soma kitu fulani kwenye uso wake. Nafasi hiyo hatuna. Kwa hiyo tunakuja kuona madhara ambayo yameshatokea kwa watoto wetu, muda umeshakuwa mkubwa sana, uharibifu umeshakuwa mkubwa sana, kinachobakia pale ni majuto ya wazazi, masikitiko, aibu, tunaanza hata kuanza kujitenga kwa sababu unaona kabisa watu wanasema mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, wengine wanaweza kuwa wezi, wanaingia kwenye kuvuta madawa ya kulevya, wengine wanaweza kuwa yaani tabia nyingi nyingi ambazo tunaziona kwa watoto wetu. Sasa wakati ndio huu. Nimesema hatujachelewa, wazazi wenzangu, hatujachelewa, na tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu hawa watoto ni watoto wazuri kabisa, wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tujitahidi, tuendelee kuwalea, kuwakumbusha wajibu wao, na tuwape kazi za kufanya, tusiwaache wakakaa muda ule. Ule muda ambao hawana kazi za kufanya ndio wenyewe wanatafuta cha kufanya sasa. Wanajitafutia wenyewe kwa akili zao vitu vya kufanya ambavyo vingi vinakuwa sio vizuri. Basi ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wangu wapendwa wa Huruma Media, niwatakie utazamaji mzuri na usikilizaji mzuri, na watoto wote wapendwa, nawapenda sana watoto wangu, nawapenda sana wajukuu zangu. Mwenyezi Mungu awajalie muishi maisha mazuri. Mkiwa na jambo mtuambie wazazi wenu, bibi zenu, tupo, mtuambie, sema neno. Kama kuna mtu kakufanyia kitu ambacho sichoongea, tupo, tutawasikiliza na tuwasaidie, na tutawasaidia kusudi muweze kuwa watoto wazuri, vijana wazuri, viongozi wazuri, na ndio wenyewe mtakao kuja kuwa marais wa nchi hii yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania na watoto wetu. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.